Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi nyote ambao leo mnanisikiliza. Mimi naitwa Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga, ni mhudumu katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Hii ndio huduma ambayo Roho Mtakatifu ametutuma tumtumikie kupitia huduma hii. Nasema kwamba Kiriba Kipya kinahifadhi divai mpya, na divai mpya ni ujumbe mpya. Anasema divai mpya haiwezi kuhifadhiwa katika kiriba kikuukuu katika makanisa makuukuu, makanisa ya kale, kwa sababu hii divai mpya itapasua. Sasa divai mpya, yaani haya mafundisho mapya, ni kwa ajili au huwekwa ndani ya kiriba kipya ambayo ndiyo huduma hii mpya. Sasa nadhani jambo kubwa kabisa ni kwamba sasa divai mpya ni nini? Ni ujumbe mpya kabisa ambao Mungu anauleta, ikiwezekana kwa mara ya kwanza katika mwili wa Kristo. Ikiwezekana kwa mara ya kwanza, kama si mara ya kwanza basi kwa msisitizo zaidi. Sasa leo ujumbe mpya ni nini? Na tusikilize kwa makini, kwa maana tukisema ni ujumbe mpya, tutafute kuona upya ni nini, kitu gani kipya katika unenaji huu. Somo la leo sasa, divai mpya ni nini? Leo divai mpya ni damu ya Yesu ni nini? Damu ya Yesu ni nini? Kwa Kiingereza, what is the blood of Jesus Christ? What is the blood of Jesus Christ? Hebu tusome kitabu cha Yohana sura ya 6. Timothy, hebu tusomee pale kitabu cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 48 mpaka 68. Tutulie tusikilize kwa makini. Hapa ndipo tunakwenda kuona utata wa siri iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni nini? Tusomee pale.
Yohana 6 kuanzia mstari wa 48, Biblia inasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula,
Si kama
mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani
Wakasema neno hili ni gumu, ni nani awezaye
kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Wakanung'unikia neno hili la kula mwili wa Kristo na kula mwili wa Kristo, eh?
Akawaambia, je, neno hilo linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake Wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Wakarejea nyuma, Wasiandamane na Yesu tena.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simioni Petro akamjibu Bwana, "Bwana, twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Wewe unao maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amen.
Amina. Ni mstari wa 68 umefika, eh? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana wapendwa. Hapa kuna neno moja Yesu Kristo ametamka, sema mimi nimeutoa mwili wangu. Mimi nimeutoa mwili wangu. Na kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, na sisi tunaambiwa itoeni miili yenu. Anasema nimeutoa mwili wangu. Tunaambiwa kwamba na sisi tuitoe miili yetu iwe dhabihu hai takatifu. Ndiyo tutakayofanya ibada yetu iwe yenye maana bila kutoa mwili. Kama una mwili hujautoa, kama una mwili unakwenda ibada una mwili, anasema hiyo ibada haina maana, utoe mwili. Sasa point moja hapo kati ya point kubwa hapa ni Yesu anataka tule mwili wake na kunywa damu yake. Yesu anataka tule mwili wake na tunywe damu yake. Timothy, tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka tule mwili wake na tunywe damu yake. Sasa wanafunzi wake wakagoma. The majority of course, not all of them, sio wote, samahani. Sehemu kubwa ya wanafunzi wake wakagoma. Katika wanafunzi 150 wakabaki wanafunzi 12. Wengine wakakimbia. Ina maana kwamba hata leo wako wanafunzi wa Yesu ambao wanagoma kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu. Ni kwa sababu hawakumwelewa Yesu anamaanisha nini anaposema mle mwili wangu na kunywa damu yangu. Wao walichukulia kwamba watafune hii nyama ya Yesu na Yesu achinjwe, achukue damu kwenye vikombe wanywe. I've never done. Sije kunywa damu ya Yesu kwenye kikombe wala kula nyama ya Yesu kwenye mishikaki, hapana. Lakini ni maana ya kiroho yake ni nini? Maana yake ya kiroho ni nini? Ndio tunayoitafuta. Kwa nasema kwamba kitia uzima ni roho, sio mwili. Kwa hiyo tukijua maana ya roho ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu, basi tutakuwa tumefika mbali katika safari yetu ya mbinguni. Lakini tukichukua mwili wa Yesu kama mwili na damu ya Yesu kama damu ile, tutakuwa tumekwenda pamoja kabisa. Tutafanana na wanafunzi wake, tutakataa. Sasa kama ndio hivyo, sasa tujiulize, maana ya damu ni nini? Kwanza tu maana ya damu. Katika namna ya asili, damu ndio uhai wa mwanadamu au wa mnyama yeyote. Watu wanapotaka kumchinja mnyama wanakata hapa shingo kidogo tu, damu itoke, ikishaisha mnyama amekufa. That's all. Kwa hiyo uhai, damu ni uhai wa mwanadamu, ni uhai wa mnyama awaye yote yule. Sasa naomba nikupeni ushuhuda ambao Roho Mtakatifu alinifunulia mpaka kunipa kujua siri ya damu ya Yesu ni nini na ina maana gani. Siku moja, miaka mingi imepita, kulikuwa padri mmoja Roman Catholic alikuwa Morogoro, akatumwa aje achukue vitu bandarini. Akaja bandari ya Dar es Salaam akachukua vile vitu akavipanga kufika mahali fulani, akaondoka na gari yake kurudi Morogoro usiku. Ilipofika saa 10 ya usiku akapita Chalinze kule mbele akapata ajali. Ajali haikumvunja popote, ilimchana mahali fulani tu. Sasa baada ya kwamba azibe, labda atafute kitambaa afunge, yeye kama amekaa kwenye gari damu inavuja. Hakumia popote, wala tumboni wala wapi, alichanika mahali. Akapigia wenzake Morogoro, nimepata ajali, nimepata jeraha kubwa, ninavuja sana damu.
Naomba mje mnisaidie. Saa 10 ya usiku. Hawakwenda saa 10 ya usiku. Walipokwenda saa 12 wakakuta ameshakufa. Sasa hiyo siku Roho Mtakatifu akanijia kwenye maono. Akaniuliza kilichomuua padri wewe ni nini? Alikuwa mzima, alipata ajali, alikuwa mzima, damu ikawa inatoka tu, ni mzima. Hakujeruhiwa tumboni, hakupasua matumbo, hakupigwa, hakuvunjwa kichwa, hakuvunjika hata mguu. Alipata jeraha, damu ikawa inavuja. Akasema kilichomuua padri, alivuja damu yote. Alivuja damu yote ya asili. Kuna damu ya asili kwa sababu kuna mwili wa asili na mwili wa roho, ilivyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 44. Kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Kwa hiyo vile vile kuna damu ya asili na damu ya roho. Sasa huyu padri alikuwa na damu ya asili. Ilipotoka damu yote ya asili, mwili wa asili ukafa. Sasa sitaki kwenda kwenye damu ya roho au mwili wa roho wa padri na damu ya roho ya padri, sitaki kwenda huko. Tunarudi huku kwa Yesu. Yesu alipotundikwa pale msalabani, naye hakuvunjwa, hakupasua matumbo, hakupigwa kichwa, hakupasua kichwa. Hapana. Walimpiga misumari tu mikononi miwili, miguuni miwili, wakamweka pale. Anapofanya damu ikawa inavuja. Hiyo tu ikavuja damu yote. Sasa ili Mungu atuthibitishie kwamba damu imevuja yote, akaamuru askari moja aende pale. Mungu ni Mungu. Sema nataka nithibitishe kwamba mwanangu amevuja damu yote ya asili. Akamchoma kwenye ubavu, akachomoa, ikatoka damu tone la mwisho. Kilichofuata ni maji. Sasa maji kutoka ikuwa na maana kwamba damu yote imekwisha, tone la mwisho la damu imekwisha. Sasa kama uhai unaotia, kama uhai wa mwili wa asili ni damu, na damu imevuja yote, ina maana ule uhai wa asili wa mwili wa asili ulitoweka pale katika msalaba. Yesu alimwaga damu yote ya asili, damu yote ya asili. Huu ushuhuda wa kwanza. Sasa kama Yesu alimwaga damu yote ya asili, alifufukaje? Alipataje uhai? Alipataje uhai mpaka akafufuka siku ya tatu? Kilichomfufua ni nini? Kwa sababu damu ya asili ilimwagika yote. Kilichomfufua ni damu ya kiroho. Sasa damu ya kiroho ni nini? Sasa Timothy, hebu tusomee pale hebu kwanza tusomee pale Wakorintho sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari 44.
Yes.
Tunataka tusome hapa tuone kabisa kwamba kuna mwili wa asili na mwili wa roho. Kwa sababu uhai ni damu. Kwa uhai wa mwili wa asili ni damu ya asili, na uhai wa mwili wa roho ni damu ya roho. Hebu tusomee hapa.
Wakorintho wa kwanza 15:44. Biblia inasema, upande wa mwili wa asili wafufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Amen.
Kama kuna mwili wa asili, vile kuna roho asili, kuna roho, kama kuna mwili wa asili, kuna vile kuna mwili wa roho. Na mwili, uhai wa mwili wowote unategemea damu. Sasa damu ya asili ni mwili, damu ya asili kwa ajili ya mwili wa asili, na damu ya roho kwa ajili ya mwili wa roho. Sasa hebu tuangalie pale, tusomee tena Warumi 8 mstari wa 11 pale. Warumi 8:11 pale. Tuone pale sasa kwamba kilichomfufua Yesu ni nini kama alimwaga damu yote ya asili na mwili wa asili ukafa. Sasa kitu gani kilichomfufua Yesu?
Warumi 8:18.
11.
11. Inasema, lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu.
Ikiwa yule roho aliyemfufua Yesu katika wafu, yule roho yeye ndiyo damu ya roho. Damu ya roho.
Ni yule Roho ndiye aliyemfufua Yesu. Rudia umalizie.
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho aliyemfufua Yesu, kwa hiyo uhai ambao Yesu uliomwamsha katika mauti yake, uhai kilichotia uhai ndani ya Yesu mpaka akafufuka ni Roho, Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Endelea kusoma.
yeye aliyefufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Ina maana kwamba hata mimi Chisanga, kwa sababu kama Yesu alikufa katika mwili lakini akafufuliwa na Roho Mtakatifu, Mungu anasema hata sisi tukikaa vizuri, tukijaa Roho Mtakatifu atatuisha, atatufufua au atatuponya hata tuwe katika hali ya kufa. Ndio maana watu ambao wako katika hali mbaya wakiombewa wanapata uzima. Kinachotia uzima ni Roho wa Mungu kabisa kabisa. Mtu anaweza kawa hana damu kabisa, lakini akapewa uzima kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho aliyemfufua Kristo anasema atatufufua hata sisi. Kwa pale ambapo tutakapokuwa tumekufa na kuzikwa, ufufuo wetu utakapofufuliwa, kitakachotufufua ni damu ya Roho, sio damu ya mwili wa asili. Hapana, damu ya Roho, mwili wa Roho. Kwa hiyo kitakachofufuka ni mwili wa Roho kwa damu ya Roho, na damu ya Roho ni Roho Mtakatifu. Ndivyo ninavyoambiwa pale katika Wakorintho wa kwanza 15:44. Turudie kusoma pale, au usirudie, wasikilizaji mrudie kujisomea pale. Kwa hiyo damu ya asili ni uhai wa mwili wa asili. Hebu tusome Yohana 19:34. Yohana 19:34. Tuone pale Yesu msalabani pale. Yuko pale msalabani, wameshamchoma misumari mizito mizito kwenye miguu na mikono. Amemwaga damu yote, na kichwani wamemchoma miba, nako damu zinatiririka kila mahali. Damu zinatiririka pa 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 pa. Paka zikaisha damu zote. Yesu akasema imekwisha. Yaani amemaliza damu yote. Imekwisha. Mwili wa asili, damu ya asili ndio dhambi ya asili. Wengine wanasema imekwisha, maana yake dhambi ya asili imekwisha. Thibitisha, choma msumari ubavuni, tone la mwisho yofuata maji. Kwa hakuna damu tena ya asili ndani ya mwili wa Kristo. Soma pale
Yohana 19:34, Biblia inasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
34. Rudia vizuri.
34, Biblia inasema, Yohana 19:34, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Amina. Ikatoka damu tena ya mwisho na maji yakafuata. Sasa yale maji kufuata ni Mungu anatuambia kwamba damu ilitoka yote yote ndani ya Yesu. Kilichomfufua ni nini? Ni damu ya Roho. Anasema yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu ndio damu ya kiroho. Kwa hiyo maana ya damu ya Kristo ile ambayo tunaienzi ile inayofufua ni Roho Mtakatifu. Na akasema ili mwili wako uwe na uhai wa roho ni lazima uwe na damu ya Roho ambayo ni Roho Mtakatifu. Ili uwe na damu ya Roho Mtakatifu lazima damu ya mwili itoke. Kwa unavyozidi kupunguza damu ya mwili ndivyo damu ya Roho inavyozidi kuongezeka. Sasa tunapunguzaje? Ni kufunga, ndugu yangu. And I'm telling you, be rest assured about it. Kwa tunapata damu ya Roho Mtakatifu kwa kufunga. Anayefunga sana unakuta mwili wake damu ya mwili iko katika standard fulani ya uhai tu kupumua, lakini damu ya Roho imejaa kibao. Uhai wa kiroho unakuwa mkubwa sana kwa mfungaji. Kwa hiyo ile damu ya kiroho ambayo ni Roho Mtakatifu anapatikanaje? Anapatikana kwa kufunga, sio kwa kula ugali. Unapokula ugali unapata damu ya mwili wa asili. Mungu anaposema funga funga, yani Punguza damu ya asili kwa ajili ya mwili wa asili, ili upate damu ya roho kwa ajili ya mwili wa roho. Ndicho ambacho Mungu anachomaanisha. Ndicho ambacho Mungu anamaanisha. Sasa wanafunzi hawakujua haya kwamba Yesu anasema hapo, sema tunywe damu yake. Maana yake tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndio maana ya kunywa damu ya Yesu. Ile damu ifufuayo, iliyomfufua Kristo katika wafu, Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, ndio tumnywe huyo, ndio damu ya Yesu. Kunyweni damu yangu. Sasa kunywa damu ya Yesu ni kufunga, wapendwa, tafadhalini, na kusoma neno kwa bidii. Ndio kunywa damu ya Yesu, wapendwa. Inakuja kula mwili wa Yesu ni nini? Mwili wa Yesu ni neno la Mungu. Damu ya Yesu ni maombi ya dhabihu, maombi ya kufunga, ndio damu ya Yesu, ili tumpate Roho Mtakatifu. Na mwili wa Yesu ni neno la Mungu ambalo tunalisoma tukiwa tumefunga. Unaposoma Biblia umefunga, unakula mwili wa Yesu. Na unapoomba umefunga, Bwana nakuja mbele zako, nakuhitaji Yesu, njoo uniangalie, njoo unitazame, unisamehe makosa yangu, nitakase, nitakasike, nipendeze mbele za uso wako. Maombi ya namna hii maana yake ni damu ya Yesu, unakunywa damu ya Yesu. Uombe hivyo wakati umefunga. Katika Mathayo sura 17 mstari 21 anasema dhambi haitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Dhambi haitoki isipokuwa kuomba na kufunga. Kwa tufunge, tunywe damu ya Yesu. Tunapoomba tumefunga, na tufunge ili tule mwili wa Yesu. Tusomapo Biblia tumefunga, tule mwili wa Yesu. Kwa mtu yote ambaye anasoma Biblia hajafunga, amekula hali mwili wa Yesu, anakula mwili wake, anajaza mwili wake, anakuwa kibonge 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 kibonge. Na ni mwili wake ule anajaza. Lakini ukifunga unakula mwili wa Kristo. Kwa hiyo unajengeka katika mwili wa Kristo, unajengeka kiroho kwa mwili wa kiroho. Unakunywa damu ya Yesu Kristo, unajaa damu ya kiroho, Roho Mtakatifu. Kufunga. Fanya maombi ya kufunga, ujazwe damu ya Yesu, Roho Mtakatifu. Soma Biblia ukiwa umefunga, ujazwe nguvu na mwili wa kiroho. Sema utu wa nje unapochakaa kwa sababu ya kufunga, ndipo utu wa ndani. Haleluya. Yes. Oh. Nasema tuvue utu wa kale, tuvae utu mpya. Utu mpya. Kiroho, kimwili umenyauka, kiroho uache mchezo. This is how it is. Sasa tusome kitabu cha Yohana 26 mstari wa 28. Yohana 26 mstari wa 28, tuone pale. Maandiko yanasema damu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hebu tusomee hapa.
Yohana 26
Mstari wa 28. Yohana 26, Mathayo. Mathayo 26:28, samahani.
Mathayo 26
Mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Ndio. Tusikilize wote hapa.
Biblia inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu na yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Maana hii ndio damu yangu ya agano. Sasa hapa alikuwa amefanya, alikuwa ameshika kikombe. Anaonyesha kikombe, hii ndio damu yangu. Ameshika kikombe, lakini damu yake ya mwili iko hapa. Na damu ya roho ndio ilikuwa inawakilishwa kwenye kile kikombe. Ile damu ya roho ndio ishika kwenye kikombe. Lakini anasema imwagikayo ya mwili kimwagika, ndipo ya roho inajazwa. Hapa Roho Mtakatifu atupe. Lazima damu ya mwili imwagike, damu ya asili imwagike, ili damu ya roho ijae.
Inamwagika kwa ajili ya wengi. Ikishamwagika kwa ajili ya wengi, ni pale sasa katika Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 17 mpaka 18. Anasema siku za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa juu ya watu wengi. Wataona maono, wataota ndoto. Kumwagwa Roho Mtakatifu ndio damu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Yaani Roho Mtakatifu anamwagwa kwa walio wengi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 anasema Roho wa Mungu 7 wamemwagwa dunia nzima. Wanatafuta waingie wapi? Hawaingii penye mwili, penye damu ya asili. Hapana. Wanaingia pale ambapo damu ya asili imepungua, imepunguzwa vizuri, ndio damu ya roho inaingia. Hata Daniel sura ya 2 mstari wa 11 anasema Nebukadnezar anataka kutuchinja bure sisi hapa. Unatuambia kwamba tukumbushe ndoto tuliota, tukwambie maana yake. Anasema hakuna mwanadamu anayeweza isipokuwa miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Miungu ambao hawana kikao pamoja na wenye damu ya asili. Ndio maana sasa ambaye hana damu ya asili nani? Tunazungumza hapa ni proportionally. Mfungaji damu yake ni ndogo kuliko mlaji. There's no question about it. Ingawaje damu ya mfungaji ni pure kuliko damu ya mlaji, lakini kwa wingi wa damu, bonge ya baba na damu kibao, utajaza debe. Leo kuta mfungaji kama Chisanga ukimchinja si kama hata robo debe itajaa. Lakini the purity of blood, yani ule usafi wa damu, mfungaji na safi iliyo safi mno, lakini mlaji damu yake ni cholesterol tupu, vitakataka, vivumbi vumbi vimejaa vya ajabu ajabu humo ndani. Kwa hiyo ufungaji, nasema kufunga kuna faida kiroho na kimwili, lakini kula ni kwa mwili tu, tena kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hapa damu imwagikayo kwa ajili ya wengi, maana ni Roho Mtakatifu ambaye amemwagwa duniani kote, Ufunuo 5 mstari wa 6. Na vile vile Matendo 2:17-18 amemwaga Roho duniani. Watu wanatabiri, wanaona ndoto, wanaona maono, toto, utendaji wa Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ndiyo damu ya Yesu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Ni Roho Mtakatifu anapomwagwa juu ya watu walifunga. Wanafunzi wa Yesu kabla hajapaa, kabla hajasulubiwa, walikuwa wanacheza cheza, wakitembea hata kwenye mashamba, anaanza kula masuke huko. Watu wanasema mbona wanafunzi wako wafunga? Sasa subiri na watakuja kufunga tu. Sasa baba wana Bwana Yesu watafunga nini? Sasa Yesu alipoondoka wakabaki wakafunga siku 40 50, Pentekoste ile. Ndipo sasa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ikawashukia na kuwajaza, ikajitokeza katika namna ya ndimi za moto. Ndugu wapendwa, somo la leo, narudia, Roho Mtakatifu anasema kwamba je, damu ya Yesu ni nini? Labda hili swali ilikuwa liulize kwamba damu ya Yesu ni nini na mwili wa Yesu ni nini? Vyote viwili jibu na somo limejibu. Damu ya Yesu ni maombi yenye dhabihu ambayo yanatupa tuwe na Roho Mtakatifu ambayo ndio damu ya Roho, mwili wa Roho. Lakini mwili wa Kristo ni neno la Mungu. Mwili wa kiroho ni neno la Mungu. Mwili wa asili ni mwili huu wa asili wa nyama na damu. Tusomapo Biblia tumefunga, tunakula mwili wa asili, mwili wa roho. Na tuombapo tumefunga, tunakunywa damu ya roho, ndio damu ya Yesu. Hii ndio maana ambayo Roho Mtakatifu aliniambia akasema wapelekee wenzako. Ninasema kwamba hii ni divai mpya katika kiriba kipya. Ikiingia katika kiriba kikuu, no, itapasua. Makundi yatagawanyika. Amina. Mungu awabariki sana. Nawapenda. Contact yangu ni telephone number, sim number 0754 31 18 78. Ukitaka kuniona kwenye YouTube,